Pekee ninamshuhudia Mungu kwamba mtoto wangu ameugua 5. Sasa nimeona amepona na ninamshukuru Mungu amepona
Amepona nani? Nani alikuwa anaumwa?
mtoto wangu.
Mtoto wako alikuwa anaumwa nini?
Ndio alikuwa anaumwa miaka 5.
Miaka 5. Alikuwa na shida ya ugonjwa gani?
Ndio alikuwa matiti yanatoka maziwa.
Yanatoka maziwa miaka 5. Baada ya maombi kitu gani kimetokea?
Mungu amemponya.
Kuna watu hawaamini habari njema. Patia Yesu makofi, glory. Kila chochote ambacho ni matatizo kwako kinakomeshwa by fire, by force.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Kwa majina naitwa Bahati Sefu.
Umetokea Bahati?
Namshukuru Mungu, toka mwezi wa 3 nilikuwa nafuatilia hela.
Unafuatilia pesa,
Nilikuwa nafuatilia madai yangu kampuni.
Ulikuwa unadai kampuni. Kitu gani kimetokea?
Mwezi wa 9 ilikuwa ibada ya Jumapili ya fimbo. Tulipigiwa simu kwamba Jumatatu tuende tukachukue hela. Haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunamuita, alikuwa hataki kuja.
Na kwa muda gani mmefuatilia hizo?
Toka mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 9 ndo tumefanikiwa.
Kutoka mwezi wa 3 wa 9 ndio umefanikiwa kulipa. Sina wewe ukalipe pesa zako, na wewe ukalipe haki yako. Ningekuwa mimi nataka pesa, ningesimama ningempa Yesu makofi. Ningesimama ningekuwa napokea pesa zangu double double double. Nasema ukapokee na wewe unayedai madeni yako katika jina la Yesu. Mungu aliyemsaidia huyu akusaidie na wewe katika jina la Yesu. Hey! Amina.
Katika hizo hela nilimwambia Mungu naomba unisaidie nifanye biashara. Namshukuru Mungu nimepata sehemu kwa njia rahisi sana na nimefungua biashara ya chakula. Itakapofika saa 8 chakula kimeisha.
Kimeisha. Kuna watu wanaona wivu, kuna mtu anaona wivu. Wateja ukapate mpaka usikiwe.
Nina neno kuhusu wageni. Ule kuja ibadani mahali hapa, amini tu.
Piga Yesu makofi. Mungu aliyemtendea huyo anasema yeye ameamini, na wewe ukaamini ukapokea unachotaka katika jina la Yesu. Karibu kamanda.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Upendo Kiwia. Nimetokea Tegeta. Namshukuru Mungu sana sana sana. Mwaka jana ilikuwa mwezi wa, kama sikumbuki vizuri, ilikuwa ni mwezi wa 3 au wa 4, wa 4 mwanzoni.
Kitu gani Yesu amefanya?
Mdogo wangu aliniaga, alikuwa anaelekea vitani. Akati ananiaga nilikuwa mimi na dada yangu, akawa ametoa dokumenti zake zote muhimu.
Maana ni mwanajeshi, si ndio?
Ndio baba.
Okay.
Akawa ametoa dokumenti zake muhimu zote akanikabidhi mpaka kadi za benki. Rohoni kuna kitu kaniambia, na alinikabidhi mpaka na watoto wake. Rohoni kuna kitu kaniambia asiporudi lakini nikasikia sauti nyingine inaniambia kwa upole kabisa, amini atarudi salama. Ni ile iliyoniambia kwa upole ndo nikaishikilia hiyo. Kwa hiyo ile iliyoniambia kwamba asiporudi nikakataa katika jina la Yesu, hapo hapo nikafuta.
Kwa sababu uliona amekabidhi mpaka watoto kwamba nikienda huko naweza kufa huko vitani.
Mpaka watoto, dokumenti zote. Ndio. Namshukuru sana Mungu Baba, mwisho wa mwezi wa 9 wamerudi salama.
Ya kwako vitarejea wewe. Ya kwako vitarejea. Hata kama mume wako ameenda vitani kwenye vita ya makahaba atarudi tu. Hata kama ameenda kwenye nyumba ndogo tutamrudisha katika jina la Yesu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kamanda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko mbele hapa kumshukuru Mungu. Mwanangu alikuwa anasoma, alikuwa anapata hesabu 5, 10, 15, hesabu ananiletea. Lakini ikawa kila nikija hapa naomba, nikanyaga chumvi, namuombea, sasa hivi anapata 60, 65 mpaka 70.
Piga Yesu makofi. Wakapata mia mia uzao wako wote katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Shuhuda ya pili baba.
Baba, mwanangu alikuwa anafanya mtihani form 6 mwezi wa 5. Nikaleta mkubwa kabisa ambao wa kwanza.
Mwanao mwingine sasa. Lazima tutenganishie ukisema
Yule wa la 7 ambaye kamaliza la 7. Huyo wa form 6. Mwezi wa 5 alikuwa afanya mtihani. Akanipigia simu akasema mama nina hofu sana. Yaani hata mtihani sijui kama kesho nitafanya. Nikamwambia utafanya kwa jina la Yesu na utakwenda kufaulu. Nikaleta picha yake Jumatano ofisini. Ukamwombea ukasema ukamwambia bibi yake ndo alileta. Huyu mwanao akasema mjukuu wangu mtoto wa mwanangu. Akasema hamna shida atafanya tu vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu mitihani ya form 6 amefanya vizuri na amepata chuo.
Kila kitu double double. Oh, kila kitu double double. Na pesa zote double double. Amen.
Shuhuda ya mwisho.
Kaeni makini nitawapita.
Shuhuda ya mwisho baba ya tatu. Mwanangu mdogo ambaye kama na miezi 7 na miezi 8. Pale mtaani tulizaa kama watu 4 au 5. Tena walinitangulia wengine. Lakini wanamshangaa mwanangu anakwenda ni kwa spidi. Kwa sababu mtoto wa miezi 8 anasimama ananyanyua mguu.
Kanisa, hiyo ni spidi ama sio spidi? Pigi Yesu makofi kwa ajili yake.
Wananiuliza Baba, wananiuliza hivi umeenda wapi?
Mungu akubariki. Na kama anavyokimbia hivyo hivyo na akimbie kweli kweli.
Wameniambia umeenda wapi? Mimi nikamwambia umemchanjia, nikamwambia sijamchanjia mimi mganga wangu ni Yesu.
Ah, kumbe wanachanjiaga eh?
Nikamwambia kwa Enoki kiboko ya wote.
Ukiona jirani apigi makofi ana wivu, ana wivu. Mwambie jirani acha wivu, jirani acha wivu. Karibu mwingine.
Naitwa Stella Jackson.
Stella Jackson, karibu.
Namshukuru Mungu nimekuja kumtolea sadaka ya shukrani. Nilipopewa pesa pale ofisini ya mkopo, nimenunua gari.
Wow.
Na naomba Mungu anisaidie hela iliyobaki nimalizie ujenzi, shetani asiharibu hela yangu nikaitumia vibaya.
Kanisa, super Yesu makofi. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi wapi?
TANESCO.
TANESCO. Piga Yesu, hayuko serikalini. Mkopo wa uhakika, hauna shida huo. Piga Yesu makofi kwa ajili yake.
Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa. Siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri.
Angalia shetani anapotesa watu. Angalia shetani anapomtesa mtu huyu. Shetani amemtesa mtu huyu.
Hakuna kiingilio, ni kwa dini zote na makabila yote. Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo. Ni Mungu amempa karama hii bure na yeye anahudumu bure. Usikose, usikose.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa Kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria
kufa haipo tena. kufa.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Karmel. Kwa mara ya kwanza na mimi nimenunua gari baba.
Nishatolewa barua na mahali na nishapangiwa.
Mungu aliyempa kazi huyu na amempa mchumba, amepeleka barua, sasa kwenye process ya kulipa mahali, na ninatabiri ikatimie hivyo mwakani majira kama haya ukawe ndani ya ndoa yako katika jina la Yesu.
Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku. Ametoka Tanga amekuja kwenye